Taala wabarakatuh. Salaam. Ndugu zangu wanahabari, tunawakaribisha sana, tunayo furaha sana kubwa kujiunga nasi siku ya leo. Mbele yenu ni viongozi wa GSM Football Club. GSM Football Club kwa maana timu kubwa inayokwenda kufanya makubwa kwenye mashindano ya Ramadhan Cup. Uongozi huu mzito una jambo zito siku ya leo. Jana imechezwa mechi ya ufunguzi, lakini leo inakwenda kuchezwa mechi kubwa inayokwenda kuyapa heshima mashindano ya Ramadhan Cup, inayokwenda kuyapa heshima na kutoa heshima kwa soka la Tanzania. Mimi kazi yangu ni kumkaribisha CEO wa GSM Football Club, GSM FC, ndugu yangu, kaka yangu Ali Shaban Kamwe. Ana mengi ya kuzungumza na wapenda soka, ana mengi ya kuzungumza na watu ambao wanapenda mpira mzuri. ALLY Kamwe, karibu uzungumze na waandishi, uwaeleze nini tulichowaitia siku ya leo.
Asante. Huyu mwandishi huyu kwa Jumaa huyo. Asante sana Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Ndugu zangu waandishi wa habari, kubwa ambalo tumewaitia hapa, wote mnafahamu kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhan yako mashindano yanaitwa Ramadhan Cup yanayofanyika kila ambako unafika msimu au unafika wakati wa funga ya Ramadhan. Kwa mwaka huu bahati kubwa ambayo tumeipata, Ramadhan Cup ya mwaka 2023 iko chini ya udhamini wa Silent Ocean. Kwa hiyo tunaitambua kama Silent Ocean Ramadhan Cup mwaka 2023. Haya ni mashindano makubwa kwa upekee wake kwa sababu kwanza ni mashindano yanayokusanya jamii kubwa katika kipindi ambacho watu wengi wapo kwenye ibada. Rehema kubwa ambayo tumeipata mwaka huu, sisi Waislamu tupo kwenye funga ya Ramadhan, ndugu zetu wa Kristo wapo kwenye ibada ya Kwaresma. Kwa hiyo imani zote kubwa zipo kwenye ibada kubwa wanaendelea nayo. Kwa hiyo ikifika majira ya jioni baada ya watu kufuturu, fika pale saa 2 saa 3 usiku ndio kipindi ambacho majaribu yanakuwa mengi. Kwa hiyo Silent Ocean, Mwenyezi Mungu awape rehema zaidi, wakaleta haya mashindano kwa ukubwa wake ili jamii kubwa hii ya imani zote tuwe tunakutana pale Kidongo Chekundu JMK Park kwa ajili ya kushuhudia mashindano haya. Wako vijana wanapata riziki zao pale kwa ajili ya hii michuano, wako wafanyabiashara wanapata riziki yao kwa ajili ya hii michuano, lakini pia ni fursa ya watu kukutana kwenye muda ule baada ya iftari. Sasa mwaka huu bahati nyingine iliyoje, kitu ambacho kinakwenda kuongeza mvuto zaidi kwenye michuano ya Ramadhan Cup mwaka 2023 ni uwepo wa timu ya GSM Football Club. GSM Football Club ni timu ya bilionea Ghalib Said Mohamed. Naomba nirudie hapa. Hii ni timu ya bilionea Ghalib Said Mohamed. Kule Yanga kule GSM wanafadhili kule, lakini hii ni timu yake. Sasa kama mabalaa ya Yanga yapo namna ile na anafadhili tu, timu yake itafananaje? Mimi nawaambia, siku nimeitwa naambiwa, bwana wewe ndio unakuwa mtendaji mkuu, kwa kizungu ni CEO wa GSM Football Club. Nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sana. Nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata fursa ya kuiongoza timu ya bilionea, na sio bilionea wa kudownload, bilionea kweli, sio bilionea wa kudownload, bilionea kweli. Ndio bilionea pekee ambaye haumkuti kwenye press za mara kwa mara, press za manunguniko, malalamiko mengi, bilionea malalamiko mengi, kama mjane kakasusiwa familia, malalamiko mengi, press inaanza mpaka inaisha. Huyu bilionea sio wa kudownload. Ghalib Said Mohamed, timu yake GSM FC Inashiriki Ramadhan Cup ya mwaka 2023. Kwa heshima kubwa akaniambia, kijana wangu nakuamini, umefanya kazi nzuri sana ukiwa na klabu ya Yanga kule kama afisa habari, nataka tujaribu sasa capacity yako huku. Na mimi nikamwambia mzee, hujakosea. Katika maamuzi sahihi imefanyika kwenye hii timu ni kunifanya mimi kuwa mtendaji mkuu, kwa sababu sijawahi kufeli. Sijawahi kushika timu nikafeli nayo. Tokea hapa mwaka nimechukua timu kwa mashindano moja ya ndondo yale, nikafanywa mizengwe tu, maana timu yangu ilikuwa kubwa kuliko mashindano yenyewe. Pigwa pigwa mizengwe pale, ikabidi tujitoe tu. Lakini tumeingia Ramadhani Cup, ni mwezi wa ibada, huku hakuna mizengwe. Huku hakuna mizengwe, hakuna nongwa. Ni mashindano ambayo yapo kwenye mwezi wa ibada. Na GSM Football Club tumeingia hapa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wote, kwanza wa Yanga, hii timu yenu. Hilo la kwanza. Wala tusiende mbali. Mwandazi ajipunji. Yanga wote, hii timu yetu GSM Football Club. Na wengine ambao mnapenda mpira mzuri sasa, mnapenda burudani, mnapenda kuja uwanjani kushangilia, hii pia ni timu yenu. Leo tutacheza mechi yetu ya kwanza kwenye michuano hii saa 4:30 usiku. Tutacheza mechi yetu ya kwanza leo pale JMK. Tukitoka Benjamin Mkapa tunawahi JMK kuishuhudia GSM Football Club ikicheza mchezo wake wa kwanza wa Ramadhan Cup. Malengo yetu makubwa sisi sasa hivi tunavyozungumza, kama mnavyofahamu, GSM hana shughuli ndogo. Sasa hizi hapa tuna plan namna gani sherehe zetu za ubingwa wa Ramadhan Cup zitakaofanana, zitakavyokuwa. Hatufikiri masuala ya robo finali, hiyo ni kazi ya Kilimanjaro Cargo hiyo. Robo finali kama jana nimeona mcheza Silent Ocean pale amecheza, ndio level zao nu kufikiria nu. Sisi tunawaza sherehe ya ubingwa itakavyokuwa. Na waahidi mashabiki wetu, hii ni timu ambayo haitaki mchango wenu wa hela, yenyewe inajitosheleza, inataka support ya mashabiki kuja uwanjani na kuonyesha kwamba ni timu kubwa. Leo hapa tutazindua jezi zetu, na hizi jezi zina wadhamini wawili. Haipo timu kwenye Ramadhan Cup ina wadhamini wawili kwenye jezi yake. Haipo, fanyeni tafiti mtaona. Hamna. Ni GSM Football Club peke yake ndio imepata wadhamini wawili kwenye michuano hii. Na tunazungumzia wadhamini, tunazungumzia budget. Ni hapa tu kiongozi wangu ameniambia bana, hii budget tuiache kidogo. Lakini budget ambayo tumekabidhiwa viongozi kwenye michuano hii ni budget ya kutisha. Na mtaona matumizi ya budget kuanzia aina ya jezi tutakayotambulisha hapa, kuanzia aina ya uongozi, technical bench yetu mtaitambulisha hapa, mtaona ubora ambao tumezingatia kwenye michuano hii. Kwa hiyo niwaambie Watanzania ambao wanapenda kuja kwenye michuano ya Ramadhan Cup, flavor mwaka huu imepatikana. Timu yenye burudani, timu ya watu imeongezewa kwenye michuano hii, na inshallah mtakuja kupata burudani. Kulia kwangu hapa anaitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Huyu ndio afisa habari wa hii timu. Baada ya kupewa tu utendaji mkuu, nikamshika mkono kijana wangu. Kaambia kijana, njoo ule vizuri huko. Huyu ndio afisa habari wa GSM Football Club. Kushoto hapa ninaye Kibwana Matokeo. Huyu ndio meneja wa hii timu. Yaani mipango yote timu inafanyaje, ataeleza. Mipango yote timu na kambi iko wapi? Sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa timu nyingine zinakutana tu uwanjani pale. Chukua boda boda uwai. Sisi tuna mawazo na futuja watengeneze hao, tuwe na timu tishio. Kwa hiyo wala halikuwa jambo gumu na simu. Ni kweli kocha huyu alikuwa yupo na timu nyingine, lakini kutokana na misuli ya kiuchumi, hii ni timu ya Gharib Said Mohamed. Kama iliweza kumleta Nabi kutoka Tunisia, maana safari siku mbili kwa ndege, tushinde mtu Kinondoni hapo na hapa Posta kweli? Kweli jamani. Kocha mwenyewe tulimpigia simu tukamwambia, kocha, haya ni maisha yako. Unasemaje? Kocha akasema sina maswali mengi, nakuja GSM Football Club. Kwa hiyo tuambie bwana Mkwabi, makocha wako wengi. Makocha wako wengi, anaweza kaenda kutafuta huko. Ila kocha wa viwango hawezi kumilikiwa na yeye, amekuja GSM Football Club na huyu ndio kocha bora wa michuano hii na atakwenda kutupa ubingwa msimu huu inshallah. Nafikiri una haja ya kulijibia hilo kocha.
Sijui unanielewa nikisema imejipanga. Ina watu wote muhimu ambao wanahitajika katika benchi la ufundi, na kila mtu kwa mipaka ya ufanyaji kazi wake.
Na iwapo kocha yeye atahitaji ushauri, sisi hatushindi kumpatia. Sijui unanielewa. Lakini vile vile nataka nikuthibitishie kwamba ndugu yangu CEO wa timu Ali leo ndo amemtangaza kocha. Lakini huyu kocha alikiassess kikosi na alishacheza nacho mechi ya kirafiki na akaona wachezaji gani wanafaa kuwepo na wapi hawafai na akawatoa. Na yeye mwenyewe aliniambia kwamba da, hichi kikosi haitakuwa haki kama tutachukua ubingwa, na kitanipa wakati mgumu sana kwa sababu kila mtu natamani acheze.
Kaa hapa, kaa. Mpe kiti sogea kaa. Kaa. Kwenye football bwana, sasa hivi lazima tupate watu wanaitwa wahamasishaji, watu ambao wanakuja kuhamasisha ili watu wengi waje kwenye mechi zetu. Sisi GSM Football Club tuna wahamasishaji wengi, lakini kwa leo tumemchukua mmoja ambaye tumekuja naye hapa, anaitwa MC Mboneke, ambaye televisheni ya taifa hii Okoto. Anaitwa MC Mboneke ambaye ni mmoja katika kundi kubwa la wahamasishaji wetu ambao tuko nao wa GSM Football Club. Kwa hiyo nitampa dakika chache awasalimie na waeleze hii timu imepanga kufanya nini kwenye idara hiyo ya uhamasishaji kwenye michuano hii. Karibu bwana Mboneke.
Okay, thank you.
Thank you.
Okay, ndugu waandishi wa habari.
Ah, hataki sauti hiyo.
Okay. Okay, thank you. Hi, majority. Thank you, high table. Okay, kama alivyosema hapa ALLY Kamwe, Genius Man. Ni kwamba sisi hapa GSM FC sisi tumejipanga. Nataka niwaambie kabisa hii hapa ni timu sio ya timu, yani ni timu ya bilionea. Tumetoka kwenye milionea tunakuja kwenye bilionea anaitwa Ghalib Said Mohamed. Okay, lengo letu ni nini sasa? Lengo letu sisi tukiwa kama GSM FC, lengo letu ni nini? Ni kama nilivyosema, ni kuchukua hii hapa kombe ambalo liko mbele yetu sisi, na tumejipanga, na hii hapa ni timu kubwa kuzidi timu yoyote ile pale East Africa, yani Afrika Mashariki. Sio yani timu, yani niseme ni timu kubwa. GSM ni timu kubwa, GSM FC ni timu kubwa kuzidi hata hizi timu zinazoshiriki aidha ligi kuu, siwezi nikataja, ila katika orodha yenyewe inaweza kashika nafasi ya kwanza kwa sababu ni timu ambayo ina pesa, inaweza kafanya kila kitu. Hivyo sasa niwaambie kwamba wale watu ambao wanatutazama aidha mashabiki wa GSM United, nasema wajiandae kikamilifu, maana tutafuturu nao. Nasemaje? Wale pale mashabiki wa GSM United na wadau wote, nasemeje wajiandae, maana tutafuturu nao. Hatari.
Sawa. Eh?
Unataka irudiwe? Wewe cha msingi tu uje pale kwenye viwanja uone timu yetu inafanyaje. Na sisi hapa timu yetu ya GSM FC ni timu ambayo itakuwa inapiga zile pasi pa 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 pe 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 pi pi po, hatunaga pupupu. Okay. Nahisi nikimaliza sana, nikiongea sana, sisi ni watu wa vitendo.
Sahihi, sahihi, sahihi. Sawa, shukrani. Shukrani sana bwana. Huyu ni MC Mboneke, ni one of the best comedian ambaye tuko naye hapa nchini. Ni comedian ambaye amehamasika na amekuja kwa ajili ya kuihamasisha timu yetu ya GSM Football Club iweze kuwa na wadau wengi zaidi. Na tunawakaribisha kama kuna wahamasishaji wengine, karibuni. Hii ni timu ya bilionea. Sawa bwana, wewe usio na wasiwasi kuhusu lolote. Hii ni timu ya bilionea. Kama wewe ni mhamasishaji unataka uje kuhamasisha kwenye GSM Football Club, milango ipo wazi. Karibu, tutakupokea na mambo yatakuwa vizuri. Mboneke sasa nenda kapumzike. Nenda kaandae vitu bwana.
Okay, nikapumzike.
Kapumzike.
Haina shida.
Tukutane kwenye futari jioni.
Kapumzike.
Timu inaofuturu hii.
Sawa. Sasa swali la mwisho la msingi kabisa. Technical bench. Timu inafundishwa na nani? Unaelewa? Maana yote hii ni mipango, lakini nani ni mtaalamu wa ufundi pale ambaye ataiongoza timu yetu kwenye kuchukua ile kombe?
Tulikuwa na kikao kirefu sana mimi na meneja hapa, lakini tukiwa na kikao pia na wadau wa hii timu akiwemo rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Saidi. Tukawa na kikao na bosi mwenyewe Ghalib Said Mohamed. Tulikuwa tunafikiria tumchukue Nabi, kiko tusio waongo, afundishe Yanga mchana, jioni GSM. Lakini tukaona tunaonekana kama tumetumia nyundo kuua sisimizi. Kwa hiyo tukasema Nabi wewe pumzika. Kwa hiyo baada ya kupitia CV zaidi ya 500 ambazo tulizipata kwenye kutafuta kocha wa GSM Football Club, hatimaye tukapitisha jina la mtaalamu mmoja. Na huyu mtaalamu ni mtaalamu ambaye duniani peke yake ana vyeti vya CAF na FIFA. Unajua itokee kwa kila mtu. Unakuwa na cheti cha ukocha cha CAF na una cheti cha ukocha kinachotambulika na FIFA. Yaani wakija CAF kagua wanaokuta humo, wakija FIFA kagua wanaokuta humo. Kocha wa daraja la juu kabisa. Tukasema huyu bwana tumekubaliana anakwenda kutuvusha kutugea huu ubingwa wa Ramadhan Cup kwa mwaka huu. Tukafanya naye mawasiliano, akasema ofa yake, na ile ofa ilikuwa ni hela tu ya mfuko wa shati wa bosi. Ilikuwa inatoka hapa, wala sikuwa sio hela kutafuta sana, ni mfuko wa shati. Bosi akasema haina shida, fanyeni mazungumzo naye achukuliwe kwenye timu yetu. Kwa hiyo mabibi na mabwana, tunayo furaha kubwa kama GSM Football Club kumtangaza Bwana Musa Mbaya wa Neema almaarufu kama Trot Moloto ndio atakuwa kocha mkuu wa GSM Football Club kwenye michuano hii ya Ramadhan Cup. Huyu ni kocha mwenye CV kubwa ndugu zanguni, sio kocha ameibuka tu shimoni from nowhere. Ni kocha ambaye ameshafundisha mpaka ligi kuu ya Tanzania bara. Trot Moloto, vijana wanaojua football wanamjua. Ameshafundisha timu ya Ndanda Football Club kusini kule. Timu walivyoondoka na yeye imeondoka, haipo. Kaondoka na maarifa yake. Lakini ameshafundisha pia Kagera Sugar. Kwa hiyo ni kocha wa viwango vikubwa kabisa ambaye tumekubaliana kama jopo kubwa, huyu bwana kwa utaalamu wake ataifanya GSM Club ifanye vizuri kwenye michuano hii. Kwa hiyo kwa heshima kubwa, meneja, ningeomba tumtambulishe sasa kocha wetu Trot Moloto.
Coach.
Coach, karibu. Hamna maswali. Karibu sana coach.
Waulize baki uliza
Ndugu zangu waandishi wa habari, huyu ndio kocha Trot Moloto, kocha ambaye ana vyeti vya CAF na FIFA, kocha mwenye uzoefu mkubwa wa mpira wa Tanzania, na tumeona huyu anaweza kushika heshima ya bosi tukachukua ubingwa wa Ramadhani Cup. Kocha, karibu sana, zungumze kidogo na waandishi wa habari waweze kusikia ahadi yako na nini. Bei usitaje, dau ambao tumekupa usitaje.
Hakuna shida.
Karibu sana.
Hayo yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru uongozi wa GSM kwa ujumla kuniamini na kunipa fursa hii. Inawezekana watu wakajiuliza, maana CEO umeongea vitu vingi sana kwamba ni kocha na CV kubwa kweli, of course nao CV kubwa, lakini kwa nini nafundisha GSM? Kwa sababu GSM ni brand kubwa nchi hii na wana uongozi thabiti. Ndio maana tukakubaliana kwamba mimi niwe mwalimu katika kipindi cha mashindano. Na niwaambie kitu kimoja kwamba GSM sijaanza kufundisha leo. Wakati tuna programu zetu za kila mwezi, kila wiki tunakutana Gymkhana, mimi ndio mwalimu. Kwa hiyo nina imani kupitia uongozi wa GSM na management niliyokuwa nayo, meneja Kibwana, benchi langu la ufundi, tutapata matokeo na ubingwa tutauleta GSM.
Inshallah. Inshallah. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kama GSM Football Club hatuna mashaka yoyote na uwezo wa Trot Moloto. Ni kocha ambaye anaujua mpira wa Tanzania vizuri, anawajua vijana wa Tanzania vizuri, na hata wachezaji wengine ambao wanashiriki timu nyingine, kama kuna timu sikia inaitwa sio Mkwabi sijui nini, baada ya kupata taarifa kwamba Trot Moloto yupo huku, walituma maombi mengi wajiunge na timu yetu, lakini tukawaambia kanuni za mashindano wachezaji 20 tu, nyinyi wengine kaombeni Mungu huko, bilionea ashapitisha wa watu, tupo na kocha wetu na inshallah tunakwenda kuchukua ubingwa wa Ramadhani Cup kwa mwaka huu. Kwa hiyo kocha, karibu sana.
Asante sana.
Nikuhakikishie unafundisha timu kubwa kuwahi kutokea kwenye Ramadhani Cup. Haijawahi kutokea timu kubwa kama hii. Hii ndio timu kubwa zaidi kwenye historia ya michuano hii.
Shukuru.
Na tunaamini kwa uzoefu wako, kwa elimu yako ya mpira, ushakaa na wazungu ukasoma bana. FIFA hawezi kutambua kama hujasoma na wazungu. Kwa hiyo kwa